Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu kupitia jina la Bwana. Na kwa wakati huu nimekuja na mada isemayo kwamba wengi wanaosema hawajawahi kujizini ni sio kwamba hawajawahi, ila hawajui tu kujizini ni nini. Narudia tena, sio wote. Ukijisema kwani anatulazimisha usifa na sisi tukubali hivyo, kwamba kwani anatulazimisha? Ah, sikulazimishi. Nimesema hivi, wengi wanaosema kwamba hawajawahi kujizini sio kwamba hawajawahi kujizini, ila hawajui kujizini ni nini. Kwanza kabla ya yote nifafanue maana ya kujizini. Kujizini ni kile kitu ambacho unakifanya baada ya kumkosa mtu. Yaani pale ambapo mwili unakuambia kwamba ungempata mtu wa jinsia fulani, yani ungempata fulani, pale kile unachokifanya yuko ndo kujizini. Na sijajua nitumie lugha gani niweze kueleweka, lakini katika maeneo mengi mtu huwezi kukuta tu, yani huwezi kukuta tu mtu pengine ameanza tu kujizini, kwa sababu mimi nimepita kujizini. Mimi hakunitesa sana, ila ilikuwa ni miezi sita, miezi sita ya moto, kwa sababu ni kitu ambacho kinitesa tangu 2016 wakati nimemaliza kidato cha 4 2016 pale mwishoni mwishoni, na 2017 ni kama karibia mwaka hivi, ni kama mwaka naona ulifika, maana 2017 ehe 2000 mwaka ulifika, na haikuwa inatokea tu, yani unakuta tu, yani from nowhere unakuta mwili umeanza kuwaka tu moto. Wanasema vijana wa mtaani au lugha za mtaani, natumia lugha ya kusema kwamba mwili umepata joto, yani kwamba mwili umetokea tu from nowhere umeanza kuchemka. Unakuta kuna mtu umemfikiria sana, kuna mtu unamfikiria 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 unamfikiria, yani unakuta unamfikiria sana. Basi baada ya kumfikiria sana unajikuta bila kujijua, yani bila kujijua unaapa kabisa kwamba Mungu, nikirudia kufanya upumbavu uniue, yani Mungu sirudii tena, Mungu naacha, yani kutokea hapa naacha kabisa, nitakuwa sirudii, Mungu nisamee, sirudii tena, naacha. Lakini baada ya hapo nakuta ile hali au tamaa inakuja kurudi kwa nguvu kubwa sana. Sasa walio wengi wanakuwa tu hawajui kujizini ni nini. Mwingine anajua mimi sijawahi, mimi kwani wanajizini kwa vifaa gani? Kadada sasa, tudada tunakuwa tunajisemesha. Yaani kwani mimi sijawahi, mimi ni upumbavu tu, mimi upumbavu sijawahi, mimi kwanza siwezi kufanya upumbavu kama huo. Lakini ukimzoom kwa msaada wa neno la Mungu na kuona kwamba na kuona tabia zake na pale na pale unajua huyu mtu huyu muongo, lakini unamwacha tu kwa sababu hajataka kutoa ushirikiano na kutaka kutoka kwenye dhambi hiyo. Nasema dhambi kwa sababu ni dhambi kama dhambi nyingine, kama dhambi zingine. Na maandiko nasema ole wao wale wazinio peke yao kitandani. Wewe unakuwa unajifariji unasema Mungu anioni. Kama nilivyokuwa najifariji mimi, nilikuwa nasema kwamba sasa mimi tamaa inazidi, sasa mimi yani visingizio sasa havikosi sana kunyimi sababu. Sasa mimi sijaolewa. Sasa mwili unakuwa una hali mbaya. Hii si bora kuliko kuzini. Nikizini na mume wa mtu labda nitapata magonjwa au mke wake atanichoma kisu au atanichanja mnyembe, ataharibu sura yangu au ataniloga, au nitapata magonjwa nishindwe kufikia ndoto zangu, au nitapata mimba nishindwe kufikia malengo yangu ya baadaye. Sasa hii sio dhambi, unajua sinapunguza tu shida. Yaani unajipa uhalali, shetani anakupa sababu nyingi za kujalalishia ujue kwamba kitu hicho ni kizuri, lakini ujue kwamba ni kitu kibaya kibaya. Yaani ujiweke kama vile navyosema, unavyomwona mzinzi, basi ni vema ukajiweka hapo ili uweze kutoka kwa namna nyepesi sana. Kwa hiyo kama ni watu wengi wanasema, wanakataa kabisa, mimi siwezi kujizini, sijawahi kwanza sijawahi, lakini kumbe anakuwa hajui maana ya kujizini. Sasa kujizini sio mpaka mtu awe na vifaa fulani hivi, yani awe sijui na nyenzo gani, sijui ndo aseme mimi hapa nilikuwa ila baada, yani vile ambavyo mwili unakuambia kwamba na shetani anakupapa, nakwambia wewe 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 ungempata yule, yeah! Yani unakufa hapa, unakufa, unageukia kitandani, unageuka kitanda kinakuwa kidogo, unageukia huku usiku unakuwa mrefu, unageukia huku, unageukia huku, nakwambia hapana, ungempata. Sasa baada ya kukuta mwili kuna hali fulani hivi ambayo huelewi, kama ni wadada nguo za ndani zimeloa kabisa. Baada ya kujikuta na hali hiyo, kile unachokifanya, yani kile unachokifanya pale huko ndo kujizini. Sijui unajipapasa papasa, sijui unafanya nini, yani kile unachokifanya pale huko ndo kujizini. Kwa vijana siwezi kusemea sana kwa sababu sijajua, lakini kile unachokifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine huko ndo kujizini. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema ya wokovu na kunitoa kwenye upumbavu huo ili niongee na kuwasaidia na kuwafungua watu wengi Kwamba na kuwatangazia kwamba wanaweza kuishi bila hiyo, kwa sababu mimi hali ilikuwa mbaya sana, hali ilikuwa mbaya. Nimesema kwamba hicho kujizini kuendesha ni ndani ya mwaka mmoja, lakini ulikuwa ni mwaka wa kishindo, mwaka ambao ulikuwa unakuta usiku unakuwa mrefu. Kuna muda unakuta kuna mahali upo, kuna jukumu unatekeleza, au kuna yani umekaa, kuna kazi ulikuwa unafanya, akili unakuta mwili umesimama, akili imesimama, kila kitu, yani akili haifikiri chochote, unaona yani ufikiri chochote. Ifika mahali mimi, samahani kwa neno hilo, lakini ni mambo ambayo yako wazi. Ilifika mahali kufanya usafi wa mazingira nilikuwa siwezi, yani kwa muda mrefu nilikuwa siwezi kufanya usafi wa mazingira, sababu ninachokijua ninapojaribu kufanya usafi huu nakuta kama naamsha mapambano ambayo sio ya lazima. Nakuta kuna vitu naamsha kwenye mwili, kuna hisia ambazo naziamsha amsha. Sasa bora kama ni usafi, bora nikiache tu kichaka hiki kiendelee kukaa tu, samahani kwa neno hilo, lakini kwa naona kwamba bora kiendelee kukaa kichaka chenyewe ambacho hakinipi, sio ni madhara yake ya moja kwa moja, sio ni madhara ya moja kwa moja, lakini mwili unakuwa na hali mbaya sana. Kama ni yani kukuta mwingine ni usiku na I say mimi namshukuru Mungu sana. Naongea hivi sio nikufurahishe, sio naongea hivi labda unaona mimi naongea hapo mambo kama haya unapenda, hapana, sipendi na sifurahii. Lakini baada ya kuona, kwa sababu mimi niliapa nimesema kwamba siji kuongea kabisa. Nisema mimi nilikuwa nafanya upumbavu, nisema siji kuongea. Lakini kwa kadri ambavyo nilikuwa nasogea kwa Mungu, nazidi kusogea kwa Mungu, na kama ilivyo unavyomsogelea Mungu, Mungu ni mwanga. Huwezi kukuta mtu sehemu inayokuwa na, ndio maana taa nyingi za disco nakuta vinakuwa ni vimwanga fulani vya ovyo ovyo ambavyo vinafifia fifia, ni huwezi kumuona huyo aliyeko pale na aliyeko pale. Sijajua zaidi, lakini ni kama zinakuaga hivyo. Sina uzoefu sana, lakini nadhani kama zinakuaga hivyo. Sasa sehemu inayokuwa na mwanga mkali unaposogea hivi unakuta yani mpaka ukijiona, yani ukichunguza hadi kipele ambacho kilikuwa kimejificha unajiona. Yani hakuna kinachofichika. Ulivaa nguo ya aibu iko, ulivaa nguo ya uchi, unaonekana kabisa mwili mzima kwamba umevaa nguo ya namna gani. Kwa hiyo wengi wanasogea wanaogopa kusogelea taa kwa sababu wanajua taa ikinimulika kuna mengi ambayo yataonekana. Na wengi wanashindwa kufanya ibada, wanashindwa kukaa kwenye ibada kwa sababu ibada ni moto, ibada ni moto. Moto unakuja kuchomelea na kuondoa tabia takataka zote. Yaani tunapoingia kwenye ibada kwa kushuhudia, kwa kuomba, kwa kukemewa, kwa kusifu, tunatafuta kwamba tumuonyeshe Mungu sisi ni watu wako. Kwa hiyo Mungu atatumia kitu chochote kukukemea na kukuambia uache huo ujinga. Kwa mtu anaweza akasimama akakusema kujizini kwa namna ya yani kwa namna ya kukudhalilisha. Wewe unajiona kwamba unajifanya umekaa fulani kwenye kiti kama umekaa kikauza kauza, lakini unaona huyu mbona anajidai anasema sana. Kumbe sio anajidai, ila ameipiga tabia ambayo wewe ulikuwa umeona kwamba mimi tabia hii imenitosha, imenifiti, imefiti kwenye mwili, kwa hiyo siwezi kuitoa mimi ni maisha yangu mpaka kufa. Na hii haiwatesi tu vijana au mabinti, hata wazee inawatesa sana. Kuna bibi niwahi kukutana naye katika mazingira ambayo siwezi kuweka wazi kwamba ni mkoa gani, lakini bibi alinifanya niongee sana kitu hiki. Bibi yule amezeeka, yani amezeeka, nadhani anaweza kuwa miaka kama 90 au 90 na kitu. Amezeeka, yani amezeeka, nikisema amezeeka ni amezeeka. Baadaye nasema mwanangu, mimi nasumbuliwa tamaa, mwili wangu unawaka sana, kama unavyoniona nimezeeka sana. Siwezi kwenda kutafuta wanaume wa kuzini nao. Kwa hiyo mwili ukiwaka vile, tamaa ikiwaka, najikuta nashindwa kulala kupata usingizi mpaka nijipapase papase mwanangu. Siwezi kutulia kabisa, nakwambia hivi siwezi kutulia. Ukiangalia ni mtu mzima, ni mzee. Ni mzee miaka kuelekea 90 na kitu, atakuwa na mizidi hata kwenye 90 atakuwa amevuka. Lakini nakwambia anateswa na hali hiyo. Kwa hiyo kutokea katika maeneo mengi basi inanipa niongee, sio tu vijana, sio tu mabinti, hata wanandoa unakuta nakwambia yani mimi mke wangu, mume wangu akiondoka siku mbili tatu akisafiri au mimi nikisafiri, basi ili niepushe kuwa na wanaume, kuchukua wanaume, ile hali nikimkumbuka sana mume wangu kwamba muda huu ningekuwa nimelala na mume wangu, muda huu ningelala na mume wangu, muda huu ningelala na mume wangu, tungekutana, si unajua wanandoa bila tendo la ndoa, si nini, si nini, maneno mengi ya kipumbavu ya shetani ambayo anakupamba nayo. Basi nasema mimi muda mwingine najikuta tunashindwa kuhimili, tunashindwa kustahimili, lazima nijizini, lazima nijipapase papase ndipo nipate usingizi kwa sababu tu nimemkumbuka mume wangu. Lakini najua kwamba wokovu ni utoshelevu, wokovu ni msaada ulio zaidi ya kitu chochote. Mungu hajakuletea mwanaume ili azoeleshe mwili wako kukutana naye ili pengine asipokuwepo uwe na wakati mgumu. Hapana. Mungu anataka wewe uwe na wokovu ambao mume wako akiwepo uwe na uwezo wa kuendesha maisha yako kwa namna ya kiuchumi, watoto wale washibe, wewe mwenyewe maisha yako yasitegemeze kwa mtu mwingine, lakini pia na mwili uwe unaumudu mwili wako. Unaweza ukasema kanaongea nini haka akajaolewa tu, kanaongea nini akajaolewa, kanajifanya kutushauri wanandoa. Haya maneno yangu yamewasaidia watu wengi wanaonizidi walio kwenye ndoa na watu wazima. Kwa hiyo ukipenda, ukiona yanakufaa yachukue.
Lakini ukiona ni katoto kadogo akajaolewa, kanaongea nini kenya, kama kanataka katushauri mambo kama hayo, kaolewa kwanza ndio tukasikie maneno kama hayo shauri. Kuolewa sina mpango nako, ila ukitaka kuchukua maneno haya yachukue, ukitaka kuyaacha basi yaache. Lakini niseme kwamba yamesaidia watu wengi. Ukiona umaana wa kuyachukua na wewe yachukue. Sasa nisome kwanza maandiko kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 3 naanzia mstari wa 17. Maandiko yanasema hivi: kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja na kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Huu uchi hapa unajiona umevaa, lakini Biblia inakusema kwamba ni uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Mstari wa 19, ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu, uwe na bidii ukatubu, uwe na bidii ukatubu. Kutubu sio kusema Bwana Yesu nisamehe, mimi kutubu ni kubadilika. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza, maandiko yanasema kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Uwe kiumbe kipya kwa sababu unajua kukemea, unajua kuseti, unajua kuvunja, unasali kanisa fulani ambalo watu ni wengi, kanisa lako unalosali kwanza wachungaji, mchungaji ana watu wengi, washirika wengi sana. Hapana, utakuwa kiumbe kipya kwa sababu umebadilika, umebadilisha mfumo wa maisha yako. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Kwa hiyo upya haupati kwa sababu ya kusali na nini na nini na nini, unaupata kwa sababu ya kuishi sawa na kanuni za Kristo zilivyo, bila kukwepesha au bila kuchambua, kubagua bagua kwamba mimi ili la kutokuiba naliweza, ili la kuto kusema uongo naliweza, kutokudokoa naliweza, kutokushuhudia uongo si kufanya naliweza, lakini kutokuzini ili hapana. Mimi sizini sana. Nalikuwa na kamoja kama mwanaume kamoja na zinako mara moja kwa mwaka au mara moja kwa mwezi pale ambapo nakuta kama maji yamezidi unga. Hapana, huo sio wokovu na wewe haujaokoka kabisa. Narudia tena, naanzia mstari wa 19 unasema kwamba wote ni wapendao mimi na wakemea na kuwarudi. Basi uwe na bidii ukatubu. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia ndani kwake, nami nitaingia ndani kwake, nami nitakuwa pamoja naye na yeye atakuwa nami. Yeye ashindaye nitampa. Huko kwingine utaendelea wewe mwenyewe. Nitakaa ndani yako na wewe utakaa, mimi nitakaa kwako na wewe utakaa kwangu, nitakaa ndani yako na utakaa ndani yangu. Sasa ninachokijua ni kwamba wewe utakuwa unajiona kwamba umevaa, maandiko yanakuona uko uchi, anakuambia nunua nguo kwangu. Yaani ndio maana nasema kwamba kuna msaada ambao tunaupata kwa Mungu tu. Yaani pita kokote, nenda kwa huyu, kwa yule, kwa yule, kwa yule, lakini kuna msaada tunaupata kwa Mungu tu. Wewe unajiona kweli umekamilika, unajiona kama upungukiwi na chochote, na watu wanakuona hivyo, lakini wewe mwenyewe kabisa moyo wako unajua. Kuna muda unakuta umevaa kweli, umependeza, umevaa nguo ambayo ulisema kwamba nikivaa ile nguo, nikasuka nywele za mtindo fulani, nikavaa kiatu cha shilingi kadhaa, nikaenda kwenye harusi ile nitajiona yani mimi nitajiona mimi ndo mimi na wote wataniona mimi ndo mimi. Lakini unakuta umefika pale unajiona mbona yule amenizidi, nitashona kile, nitashona kile. Umevaa ndio, lakini unajikuta kama umepungukiwa, unakuta kuna vitu vingine kama hauna, kama ni utoshelevu, kama ni nguvu na akili ya kutosheka na kitu ulichonacho, kama ni kichache au ni kitu ambacho ni cha kawaida, utapata kwa Mungu tu. Vinginevyo utanunua simu ya 800,000 utakuta haikutoshi. Utaona mimi sifa nilikuwa natamani kwamba nije ninunue simu fulani hivi, lakini yani simu mimi nisaidie kushuti tu, kutoa video nzuri ambayo itakuwa ni video inamvutia mtu kuiangalia. Hiyo simu inatosha, yani hiyo simu inatosha hata kama itakuwa na GB ngapi, mimi hata kama ina RAM 2, lakini itakuwa inatosha tu hiyo hiyo. Baada ya kuipata unasema hii hapa Samsung, hii Samsung hapana. Ningepata iPhone. Najua iPhone ina uwezo. Yaani unakuta unajipa sababu ya kuona kwamba ningepata kile, ningepata kile. Lakini kumbe ni uko uchi.
Msaada wa Mungu hauko nyuma ya hicho kitu. Yaani hicho kitu ulichonacho hakina msaada wa Mungu na neema ya Mungu nyuma yake. Kwa hiyo pata msaada kwa Mungu, pata macho ya Mungu. Sisi macho yetu haya bila Mungu yako uchi. Miili yetu bila Mungu tuko uchi. Utavaa vitu, utajistiri, unaweza kujistiri, lakini bado utakuwa uchi, utajiona uko uchi. Ukiwa na watu kuna nguo utatoka nayo nyumbani umevaa, lakini ukifika katikati ya watu utajiona mimi si kitu, mimi kama mbona kama sijavaa, ningevaa ile, ningeshona ile, ningeshona ile. Kwa hiyo kumbe wewe uchi. Macho yako hayawezi kusaidika bila msaada wa Mungu. Mimi sasa hivi namshukuru Mungu sana. Nakuta natembea muda mrefu sana, napita mtaani, nakutana na watu wa namna nyingi. Na mimi kwa sababu nikulia kijijini, basi nilipokuja mjini hakuna kitu kilikuwa kinanichanganya kama vijana au wanaume. Unakuta umekutana na sampo ile, umekutana na yule, unakuta umekutana na yule, umekutana na yule, unajiuliza, ah, yule alikuwa vile, yule. Yaani unakuta mpaka unafika nyumbani kuchambua, unaanza kuchambua. Yule alikuwa hivi na hivi. Je, kama yule? Ah, yule hapana. Yule kama hivi, ya, yule hapana, yule yule. Lakini kuna msaada ambao unakuwa hata kwenye macho ambayo hata ukimtazama mtu utaona kabisa unamtazama jicho fulani la kumkumbusha ageuke, ageuze njia zake. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kama ni kuwasaidia, nawasaidia watu wengi, sio tu mabinti, hata hapa kanisani nina ushuhuda watu wachache, sio wengi sana, vijana ambao kweli unakuta wananizidi umri, lakini kwa maisha yangu nimewasaidia na nimewavusha kwa mengi sana. Na basi unakuta katika mazingira hayo, ni kweli zamani mimi sikuwa hivi, nasema tu sikuwa hivi. Mwili wangu haukuwa hivi, macho yangu hayakuwa hivi, mashavu hayakuwa hivi, mwili haukuwa hivi. Kwamba kama kwanza kama ni mwili ndio kwanza mwili ulikuwa bonge fulani, bonge la salasala. Mashavu yamejaa, kifua ueleweki, kifua unavaa 35 ngapi, kifua kiko sawa na tumbo, tumbo kubwa utafikiri kitambi. Nini mwili, yani mwili upo upo, mwili wa salasala. Lakini sasa hivi Mungu amefanya hivi nilivyo, ndo kwanza Mungu amefanya mwili ni kama ni mdogo. Mwanzo nilikuwa nachukia nasema Mungu nataka ningekuwa na mwili mkubwa. Nikipita watu wao wananiheshimu. Wao wanajiona yani wao wananiheshimu. Sasa kumbe uheshimiwi kwa sababu ya umbile lako, uheshimiwi kwa sababu ya miaka, uheshimiwi kwa sababu ya nguo uliovaa. Yani nguo tu haitoshi kukuheshimisha, ila pia umevaa hiyo nguo lakini ndani unawaza, unafikiria nini. Unaweza ukavaa gauni pana kama hii nilovaa mimi, pana tu kabisa ambalo halichori mwili, lakini unashangaa ukipita mtaani unachukuliwa malaya, unachukuliwa kama malaya na kama wanavyochukuliwa malaya wengine. Kwa hiyo upo wokovu, upo msaada wa Mungu ambao unaweza ukakusaidia katika kuongea. Unajua jicho na lenyewe pia linaongea. Jicho hili hapa, hili jicho lako hilo, jua linaongea. Kwa namna vile ambayo, yani kwa kujijua kwa kutokujijua linaongea. Sasa unaweza ukapata msaada wa Mungu, ujue kwamba jicho lako liongee nini, yani jicho liongee nini kutoka moyoni. Na naweza nikawa nimefafanua kwa au nimeongea kwa namna ambayo pengine hujabarikiwa, hujasikia. Mimi nimeongea kwa ufahamu wangu na kwa namna Mungu alivyonisaidia. Ukiona mimi kuna point ambayo ningeongea, sio mpaka niongee mimi, ongea wewe na wewe. Ongea, waambie watu kwamba Sifa pale amewadanganya, kuna hivi na hivi, unaweza ukaishi hivi na vile na vile. Kwa hiyo mada yangu ilikuwa hiyo kwamba wengi wanasema hawajawahi kujizini, sio kwamba hawajawahi, au wengi wanasema hawajizini, sio kwamba hawajawahi au hawajizini, ila ni kwa sababu hawajui kujizini ni nini. Sasa narudia tena, kujizini ni hicho kitu ambacho tunakuwa tunakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Huko ndo kujizini, yani hiyo ndo punyeto. Usianze kusema unasema kujizini ni dhambi, mimi sijawahi, mimi a a. Yani hicho unachokifanya ndugu yangu, dada yangu, baada ya kumkosa yule kaka ambaye amekuvuruga sana, umeshindwa na kulala, umekosa na usingizi, huko ndo kujizini. Inatosha, jua huko ndo kujizini. Na Mungu alinisaidia mimi, amenisaidia kwa ajili ya utukufu wake, na nije nikwambie wewe kwamba inawezekana kushinda dhambi hiyo, inawezekana. Na kama naweza nikatoa mfano kwamba maandiko yanasema kwamba mwangalie mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye, lakini hakuna mtu ambaye kufukuzwa kanisani kwa sababu amemwangalia mwanamke kwa kumtamani. Lakini kwa nini pale maandiko yameweka tahadhari kwamba mwangalie mwanamke kwa kumtamani au mwanaume amekwisha kuzini naye? Ni kwa sababu kule kumtamani, kwanza tu kule kumtamani hakutaanzia tu mdomoni, yani hakutaanzia tu yule dada namtamani, hapana, kutaanzia moyoni. Na kule kumfikiria sana utajikuta mambo mengi, unakuta kuna mambo mengi hayaendi sawa kwa sababu kuna mtu umemfikiria sana. Kuna usingizi unaokosa kwa sababu kuna mtu umemfikiria sana. Kuna jambo haliendi sawa, basi unakuta pale pale, umeanza kujizini pale pale kwa sababu umemfikiria sana pale pale. Yani pale pale umejikuta mwili kama haujatosheka na kile kitu ambacho kifanya, kama ni punyeto mwili haujatosheka nacho, basi unasema nimpate yule, nimpate badala ya yule, kwa sababu ile kumfikia ni changamoto, basi nimpate ta yule yule, yule maji mara moja, nampigia tu simu, wewe uko wapi? Njoo huku nyumbani, njoo haraka, njoo, nilikuwa kazini. Kwani niko unaingiza shilingi ngapi? 500,000. Njoo, kuna milioni 3 huku, njoo. Yani ni nini? Ni kwamba kuna mtu umemfikiria sana ambaye huwezi kumfikia, na baada ya kuona kwamba huwezi kumfikia na mwili umevurugika, basi unaona mpate mwingine badala yake.
Lakini imeanzia wapi? Kwenye kumtamani. Na ndio maana maandiko yameonya haraka sana, amwangalie mwanamke kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye. Kuna uwezekano pia ile wengi anajizini akiwa amemzumu binti fulani, amemzumu kijana fulani, mwanaume fulani ambaye amemchanganya sana, anamzumu na kuhisi kama yani na kumzumu na kuona kana kwamba yuko naye, na muda mwingine mpaka kumuota kabisa, lakini yani mpaka kuona kabisa kwa namna fulani. Hayo mimi mwenyewe yamenitokea tu sana sana, sio kidogo, yamenitokea sana sana. Lakini leo hii namshukuru Mungu, narudi kwako kuongea kwamba inawezekana kama mimi ambavyo nimeweza, hata wewe unaweza ukashinda. Unaweza ukaongea na ukaangalia na mtu, ukaangaliana na mtu na kijana, jicho lako likawa naongea yale yaliyo moyoni. Unaweza kuwa unaangalia na binti, jicho lako likawa unaongea, mwili wako unaongea, ufahamu unaongea, akili inaongea, nguo inaongea, tumbo linaongea, akili inaongea, jicho linaongea, maneno yanaongea. Unajibu hiki lakini yanaongea cha moyoni. Basi nikwambie tu Mungu anaweza kukusaidia. Usiamini kwamba hayo ni maisha yako ya milele na milele mpaka kufa. Hapana. Nimeongea hivi kama najidhalilisha vile, lakini lengo ni kukusaidia wewe ambaye unaamini kwamba kutoka hapo haiwezekani. Nikwambie kwamba inawezekana. Maneno kama haya nitazidi kuyaongea sawa na maswali mengi, sababu unakuta nimeongea mazungumzo kama haya, nimetoa maelekezo kama haya. Kuna mwingine, kuna sehemu alikuwa labda hajapata maelekezo, lakini pia kuna kitabu ameandika Mchungaji Herbert Mlelwa, kaka yangu katika Kristo Yesu, amesema kwamba maisha bila tamaa ya zinaa inawezekana. Kitabu hicho kikipata nadhani kitakufaa sana, na pale amenukuu kwamba mtu unaweza ukaishi miaka zaidi ya 1000 bila kuzini au bila kushiriki tendo la ndoa, na mwili wako usio na athari zozote kimwili, kiroho, kiakili, kiafya na kadhalika. Kwa hiyo ameelezea namna gani ameweza. Vitabu vipo vingi, vipo kitabu kingine ameandika ni kijana mwanachuo kabisa, ameandika Mwanafunzi katika Njia za Kristo, inawezekana. Mwingine Alex Mwangosi, mchungaji wetu pia, na mtu ambaye amekuwa akitusaidia kwa mengi na amekuwa yuko mbele kwa mengi sana katika Bwana, kaka yangu pia katika Kristo Yesu, naye amefundisha kijana na uchumba na nini, mambo kama hayo nadhani yatakusaidia sana ikiwa unaweza kutamani kuvuka kwenye maeneo kama hayo. Wokovu ni gharama, msaada ambao utakuja ugharamikia ni vigumu sana kuutunza. Vile ambavyo utakuwa umegharamika kwa kutumia hata pesa zako, naamini kitu hicho utakitunza na kukishika kwa gharama kubwa sana. Leo hii mimi Sifa ninausimamia wokovu kwa gharama kubwa sana, kwa gharama kubwa sana, na muda mwingine kwa kuona kabisa kwa maumivu makali, kwa sababu ya kupima na kupiga hesabu na kujua kwamba wokovu umenitoa mbali, wokovu huu nimegharamikia kitu hiki na hiki, wokovu huu umegharimu mwili wangu, mwili wangu sitaka uchezewe kwa ajili ya Bwana, wokovu huu umegharimu maisha yangu. Wapo mabinti wengi ambao wanaishi vyovyote, yani anapatikana popote, yani haumpi limit yoyote. Sasa wokovu huu umenilimit, umeniwekea limitation ya kupatikana, umeniwekea mipaka, sipatikani popote, sipatikani kila mahali kwa ajili ya kutafuta jina la Bwana lisitukanwe. Sasa nimejidhulumu mengi, nimepoteza mengi, nimekubali mengi yawe, nimehesabu mengi yaliyokuwa faida kwangu, nimekubali yawe hasara. Paulo anasema ameyachukulia na kuona kama mavi kwa ajili ya wokovu. Kwa hiyo ni kwa sababu hiyo naweza nikautunza kwa gharama yoyote, nikaushikilia kwa maumivu makali, kwa muda mwingine kwa maumivu makali, ila kwa kuangalia kwamba wokovu huu ulinisaidia mimi Sifa nikawa hivi, nikaonekana hivi, mimi Sifa nikawa nasikilizwa na watu, basi nina kila sababu za kutunza kwa gharama yoyote. Kwa sababu gani? Nimeugharamikia.
Ukishiba.